Na overtake na sehemu ambazo huruhusiwi. Zamani gani? Huyu inawezekana umebeba kiongozi. Huyu ni kiongozi. Juzi tumepata ajali hapa. Dodoma umeua watu pale. Manyoni watu wamekufa. Halafu jana nimesema kila siku nasema wewe sasa hivi na unatuona kabisa. Unaliona hili gari la polisi. Lakini bado una overtake hata sehemu ambazo huruhusiwi. Maana yake nini? Unataka tufanyeje? Sehemu uruhusiwi ku overtake, una overtake unakwenda ovyo. Hebu chukua patikula zake bana. Chukua patikula zake. Chukua na namba hiyo ya gari hata kama ni watu. Lazima tuwe wazalendo. Haya ni magari ya serikali. Serikali inapoteza gharama kubwa kununua haya magari haya, mnayapiga ajali, mnayaharibu. Tumepoteza viongozi, viongozi wamejeruhiwa, watendaji wa serikali wanakufa. Serikali inachukua muda kuandaa watendaji, alafu nakuja mnawaua. Sina sababu, huna haraka yoyote. Nakuuliza unakimbia kwenda samahani, samahani nini? Huna sababu, huna haraka yoyote. Umembeba nani? Acha atakwambia wewe kiongozi, acha. Huyu kiongozi sina shida naye, na shida na huyu.
Jina la pili ni nani? Jina la pili wewe nani?
Ha?
Sylvester Omar. Wewe anafanya kazi wapi?
Salama barabarani Tanzania. Nyakua nyakua kama unanisikia. Sasa leo nimekunyakua na nakunyakua kweli.
Kweli kabisa. Mimi naitwa Justice Tofauti na sheria ya Express. Sawa. Kwa hiyo hii leseni yako kaka sio halali. Daraja E nayo kupa sifa ya kuendesha hilo gari nafikiri tunakuondoa. Tukuachia daraja A na B, kaendesha magari mengine.
Peleka kiongozi, nakwambia peleka kiongozi.
Makao makuu Jumatatu Dar es Salaam.
Kesho kituoni.
Dar es Salaam.
Ndio ripoti. Umenielewa? Ndio. Ile leseni tunakaa nayo. Tutaanza kuwashughulikia hiyo.
Asubuhi.
Ndio trafiki makao makuu.
Waandishi wa habari, kwanza tufahamu tu kwamba miezi hii ambayo kwamba tunaenda mwishoni mwa mwaka na pia mwanzoni mwa mwaka, mara nyingi katika takwimu zetu za usalama barabarani huwa kunakuwa na matukio mengi ya ajali za barabarani. Lakini hiyo ni kutokana na kwamba wasafiri wengi huenda likizo majumbani mwao, lakini mashule mengi hufunga kwenda malikizo. Kwa hiyo vyote vile vinafanyika kwamba wasafirishaji hufanya au hutumia vyombo vyao katika namna ambavyo kwa namna nyingine au nyingine kwamba wanasafirisha abiria kwanza baadhi yao katika vyombo ambavyo sio salama, lakini pia mwendo kasi huongezeka zaidi kwa sababu wanawahiana abiria. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tumejipanga. Kama mlivyoona hapa, eneo la Iyovi ni eneo ambalo katika mkoa wa Morogoro ni hatarishi sana. Kwa hiyo tupo hapa na kamanda wetu wa usalama barabarani Tanzania katika kuhakikisha tu kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara kwamba maeneo yale haya ni hatari. Nadhani tumeona pale kuna kibao, hata watu wa TANROADS nao pia wametutengenezea kibao ambacho kuonyesha tu kwamba hili ni eneo la hatari ambalo linahitaji sana kwamba kila mtumiaji yote wa barabara anapofika eneo hili achukue tahadhari kubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.